Stand up on your feet. Stand up on your feet, please.
Simama kukaribisha mhubiri.
Respect the word of God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe tena.
Praise God again.
Bwana asifiwe tena.
Praise God again.
Acha mayo hali ya kusimama.
While we're standing up,
Napenda waambie Mungu akukumbuke.
I want you to tell God to remember you.
Napenda kunyosha mkono wako juu.
Just raise your hand and tell God to remember you.
Omba maombi, waambie Mungu akukumbuke.
Start praying and tell God to remember you.
Venye Mungu atagusa na wewe ukuwe ndani.
Whoever God will touch, may you be in it.
Ambia tu Mungu akukumbuke.
Tell God to remember you.
Hii makesha isiende bure.
Make sure the conference is just not doesn't go.
Ambia tu Mungu akukumbuke.
Tell God to remember you.
Ambia tu Mungu akumbuke familia yako.
Tell God to remember your family.
Hii usiku unapoteza hapa isiende bure.
This night that you have lost, do not go for granted.
Napenda uambie Mungu nikumbuke.
I want you to tell God, remember me.
Ambia Mungu na mimi nikumbuke.
Tell God, remember me too.
Mwenye utaita na mimi unikumbuke.
Whoever you're going to call, remember me as well.
Mwenye utakumbuka na mimi unikumbuke.
Whoever you're going to remember, remember me as well.
Mwenye utaita ukumbuke familia yangu.
Whoever you're going to call, remember my family. Tell God, remember your family. Tell God, remember your children. Tell God, speak with God. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise Jesus.
Jina la Bwana tena.
Praise Jesus' name.
Acha tuikale chini.
We may see it.
Leo tuko na maneno machache.
Today we have a few words.
Nahubiri kwa machache kwa ajili ya muda.
I'm going to preach in few words because of time.
Benye tushaona na tushasikia.
Whatever we have seen, whatever we have heard.
Abrahamu anamwambia yule kijana, anamwambia yule tajiri,
Abraham told a rich man,
kama hawasikilizi Musa na manabii,
if you're not listening to Moses and the prophet,
hata mtu atoke hapa kuzimu
amen,
apande duniani ili kuwahubiri Injili,
to go to heaven and to go preach the gospel, they will not listen.
hawatasikia. Penye ulishaona na penye ulishasikia binatosha.
Whatever you have seen, whatever you have heard, it's enough.
Penye ulishasikia na penye ulishaona, kumwenye anaelewaka na kumwenye anasikiaka vinatosha.
Whatever you have heard, whatever you have seen, to whoever understands, to whoever hears, it's enough.
Hauna cha kusikia wengine.
You don't need to hear anything else.
Venda kuhubiri venye walikuambia, venda kuamini venye ulisikia, venda kuamini venye uliona.
I'll preach you what they have told you. I'll preach what you have heard. I'll preach what you have seen.
Unitegee tu masikio yako kwa hii muda kidogo.
Just give me your ears. Focus.
Napenda unitegee masikio kwa hii muda kidogo.
I'm just asking to give me your ears. Listen to what I'm going to tell you.
Napenda niongee na moyo wako.
I want to speak to your heart.
Napenda niongee na maisha yako.
I want to speak into your life.
Napenda niongee na akili yako.
I want to speak into your mind.
Hai gisu naishi.
How you live your life.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Niseme kitu cha kwanza, namshukuru Mungu.
Let me say first thing, I thank God.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya uzima.
I really thank God for life.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wazazi wangu pia wa kimwili,
I thank God. I really thank God because of my parents as well. Spiritual, physical parent, also spiritual parent.
pia wa kiroho. Niseme tena nitoe shukrani zangu kwa ajili ya kanisa,
Let me also give my thanksgiving to the church,
kwa ajili ya mama yetu Bishop.
to our mother bishop.
Mama, Mungu akubariki sana.
Mama, may God bless you so much.
Kwa hekima uko nayo, Mungu akubariki sana.
To the wisdom you have, may God bless you a lot.
Amen, amen.
Amen, amen.
Natoa tena asante zangu kwa ajili ya babangu kiongozi.
I'm also going to give my thanksgiving to my father Kiongozi.
Ni source.
He's a source.
Ni source.
He's a source.
Mimi namuita baba sababu unajua ni source.
I call him father because I know he's a source.
Nasimama hapa ni juu yake.
I'm standing here because of him.
Nasimama hapa ni juu Mungu mwenye alikuwa muyeye.
I'm standing here because of God that was into him.
Nasimama hapa ni juu Mungu mwenye alimtumikisha.
I'm standing here because God that used him.
Ndio maana niko hapa.
That's why I'm here.
Niseme tu asante kwake.
Let me just say thank you to him.
Mungu ambariki sana.
May God bless you, man of God.
Na mimi nampendaka sana.
And I love you very much.
Anatembeaka kwa akili yangu sana.
Amen.
Amen, amen. Mungu ambariki sana.
Amen, amen. May God bless you.
Niseme tena asante kwa Mungu.
I want to say thank God. I want to say again, thank you to Jesus.
Jana kuna kitu kilitokea.
Yesterday, something happened.
Na sikujua kama akili yangu kama nitafika hapa.
And I didn't know in my mind that I was going to make it here tonight.
Wakati nilikuwa niko na msafari, ndege ilituacha.
When we were traveling, our airplane, we missed our flight.
Na tukakosa ingine ndege ya kutupeleka ile ile siku.
And then we couldn't find another flight to bring us here.
Lakini kama mwe tulikuwa naye, nitakuwa tu.
But I told somebody, the person I was with, I will be there.
Nikamwambia yakuwa mwisho.
I told him it's not the end yet.
Hayakuwa mwisho.
It's not the end.
Namshukuru Mungu sana kwa hiyo.
I thank God so much for that.
Acha nimalizie somo, tuko na somo kidogo ya kusema kusudi la Yesu kuzaliwa.
Let me finish my words of tonight. We have a small word tonight because it's about The birth of Jesus Christ.
Kusudi ya Yesu kuzaliwa.
The reason of birth of Jesus Christ.
Kama leo tunaokoka,
The reason why we are saved today, if we know God today, there is somebody that died because of us.
na kama leo tunamjua Mungu, kuko mwenye alikufa juu yetu, kuko mwenye alijitosha, kuko mwenye alikubali, kuko mwenye alikubali wamuite mwizi, kuko mwenye alikubali wamuite mchawi, juu mimi na wewe tupate kuokoka.
There is somebody that was giving himself. There is somebody that accepted. There is somebody that accepted to be called a thief. There is somebody that was accepted to be called a witch just because of me and you to be saved.
Kama leo uko mkanisa, nikwambia tu haukustahili kuingia mkanisa.
If you're in church tonight, let me tell you, you're not supposed to be here.
Hata leo unaishi, nataka nikwambie mauti haikukuogopa.
Even if you leave today, let me tell you that death did not save you.
Leo uko mkanisa, uko na pumzi ya kimungu moyo,
You're in church tonight, you have a godly breath into you because there is somebody
ni kwa sababu kuna mtu, akuko mtu mlisema mwalitokea, kuko mtu mwalikubali
that came, that appeared. There is somebody that accepted for us, me and you, to be here tonight.
mimi na wewe tukue hapa. Acha nisome kitabu cha Wagalatia.
Let me read the book of Galatians.
Wagalatia sura yake ya 4 mstari wake wa 5.
Galatians 4, 4, 5.
Acha tusome kupitia jina la Yesu Kristo.
Let me read in the name of Jesus.
Acha tusimame.
Let's stand up.
Tusimame.
Let's stand up.
Tusimame.
Let's stand up.
Kitabu cha Galatia sura yake ya 4 mstari wake wa 5.
Galatians 4, 6. 5, 4, 5.
Biblia inaniambia kwamba kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Amen. Amen.
Kiingereza.
We're going to read in English. Galatians 4:5 said, to redeem them that were under the law, that we might receive the adoption of sons. Amen.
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 Tunaweza kuikala, Mungu atubariki sana.
We may see that. May God bless us.
Anasema kwamba kusudi
It says that a reason to save you.
awakomboe. Tuko na somo inaitwa juu ya kusudi.
We have a theme that says, because of a reason, the reason why we're here.
Kwa nini uko hapa? Why unaokoka?
Kwa nini unaokoka?
Why unaokoka?
Why are you saved?
Kwa nini uko hapa?
Why are you here?
Why unamhubiri Yesu?
Why are you preaching the gospel?
Nani ndio Yesu?
Who's Jesus?
Amen.
Amen.
Ukiangalia kitabu cha Mwanzo.
If you look at the book of Genesis,
Mwanzo. Biblia inaniambia kwamba dunia yote ilikuwa inajaa giza.
my Bible tells me that the world was dark.
Inaniambia kwamba dunia yote ilikuwa inajaa giza.
The whole world was dark, full of darkness.
Eti Mungu akaachilia neno.
That God released the word.
Akasema nuru ikue.
He says that may there be lights.
Na saa nuru ilikuwa.
And the lights was there.
Na saa nuru ilionekana.
And when light was showing,
Eti bahari ikaonekana.
an ocean was showing as well.
Biblia inaniambia kwamba Mungu akatenganisha
My Bible told me that God divided
maji ya juu na maji ya chini.
a water from bottom and water from top.
Alikuwa anatafuta nani mwenye atanifanana.
And he was looking who will look like me.
Alikuwa anatafuta wapi kwenye mwanadamu iko.
He was looking where is a human being.
Alikuwa anatafuta wapi nitatosha mwanadamu.
He was looking where would I find a human being.
Alikuwa anatafuta wapi nitakudua mwanadamu.
He was looking where am I going to really find a human being.
Biblia inaniambia kwamba Mwanzo sura 3, kitabu ya Mwanzo sura 3 mstari wake wa 6.
Amen. Genesis. We're going to read it, the book of Genesis 3:6.
Eti Adamu akaanguka mzambi.
He says that Adam fell into a sin.
Adamu akapotea.
Adam disappeared.
Sababu wakati Mungu alitengeneza Adamu,
When God created Adam,
alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu.
he said, let me create a human on my image.
Akusudi ya Mungu, akusudi ya Mungu, alikuwa anatafuta utawala wake ikuwe duniani
The purpose of God, the purpose of God. He was looking for his glory to be upon Adam.
na mbinguni pia ikuwe.
Also the heaven to be.
Lakini Mwanzo sura 3 mstari wa 9,
But Genesis 3:6, he says that human will live.
eti mwanadamu akaacha, mwanadamu akaanguka mzambi.
Women fall into a sin.
Biblia ilipita, agano ilipita,
Amen.
Musa alikuya,
Moses came.
Elia alikuya, lakini hakuna mwangetokea kutuokoa.
Elijah came. But there couldn't be anyone that could have shown himself to save us.
Ilibidi tena Mungu atafute ule mwanadamu.
So God was also looking for that human being.
Anatafuta mwanadamu, ndampata tena wapi?
He was looking for where would I find a human being?
Alikuwa anatafuta wapi tena nitamuona mwanadamu?
He was looking where would I see a human being?
Alikuwa anatafuta kusudi, nifanye nini?
He was asking himself, what can I do?
Nitende nini juu nimuone mwanadamu?
What can I do so that I can see a human being?
Biblia inaniambia kwamba akaipenda ulimwengu.
My Bible is telling me that he loved the world.
Akaipenda ulimwengu.
He loved the world.
Akaachilia mwana wake wa pekee
And he laid his only son so that everyone who believes in him to not perish, but to enter into a kingdom.
ili kila amwaminie aseme asipotee, lakini awe na uzima wa milele. Ilikuwa ni kusudi kubwa sana
He was a big reason
sie tupate Kuokoka na utawala wa Mungu ikuwe dunia.
For us to be saved. And so the kingdom of God to be in earth.
Acha niende haraka.
Let me go faster.
Kusudi ya kwanza Yesu anatuokoa.
The first reason why God saved us, the first reason why God came into the world
Kusudi ya kwanza Yesu kuja dunia ni kurejesha ushirika wetu na Mungu.
is to bring our union with God.
No, tulikuwa hatuna ushirika.
We did not have a union with God.
No, tulikuwa hatuna ushirika.
We did not have any union with God.
Abrahamu, hata kama uko baba wa imani.
Abraham, even if you're father of faith.
Elisha, hata kama unaweza fufua mtu.
Elijah, even if you can raise the dead, there was not a reunion with God.
Ushirika na Mungu hauna. Kwa sababu ukikufa,
Because when you die,
utaingia mkuzimu.
you will go to Gehenna.
Kwa sababu ukikufa, hautamuona Mungu.
When you die, you will not see God.
Kwa sababu hakuna ushirika.
Because there was not union.
Ndio maana saa Yesu alikuja, eti kusudi awaokoe.
That's why when Jesus came, I said the reason why, the reason to save you, a lot of us were lost.
Wale wenye walikuwa wanapotea, wale wenye walikuwa hawawezi tena.
Some people couldn't do it anymore.
Wale wenye walikuwa wanasema kwamba hatuwezi, haiwezekani.
Some people couldn't say it's impossible, we can't.
Alikuja akawarejesha na kuwafanya tena wana.
He came and saved them to make them a children of God.
Kama Adamu alipotezaka utawala.
Amen.
Kama Adamu alipotezaka utawala.
If Adam lost his kingdom, if he lost his kingdom,
Kama Adamu alipotezaka ufalme. Kama mtu wake wa kwanza alipotezaka ufalme.
if the first person lost his kingdom, that's why Paulo says
Ndio maana Paulo anasema kwamba eti mtu wa kwanza ambaye ni Adamu
that he said that the first person that is Adam, he's a flesh.
ni mwili. Mtu wa kwanza alikuwa mwili.
The first person was a flesh.
Kisha anatuambia mtu wa pili ambaye ni Yesu.
He said the second person was Jesus Christ.
Biblia yangu inamuita kwamba ni Adamu wa pili.
But my Bible is telling me that he's the second Adam.
Eti ni roho yenye kuishi.
He's a love.
Sasa hii roho sasa ilikuya.
Man. So when this heart came,
Ilikuja kutafuta wapi atapata mwanadamu.
he was looking where would I find a human being.
Alikuja kutafuta kwenye atarejesha mwanadamu.
He was looking where would I return a human being.
Kila kenye ulipotezaka, vile venye ulitupaka, ndio atakwambia kwamba Mungu atavirejesha tena.
Everything that you lost, whatever you throw away. My Bible is telling me that God will return it.
Labda ulipotezaka upendo.
Sometimes you have lost your love.
Labda ulipotezaka upendo.
Maybe you have lost your love.
Labda ulikuwa mtu wa maombi.
Maybe you are a prayer person.
Mungu atarejesha tena.
God will return it again.
Kwa sababu uko hapa.
Because you are here tonight.
Kwa sababu uko hapa.
Because you are here tonight, God will return it.
Mungu atarejesha. Amen.
Amen.
Biblia yangu inaniambia kwamba wakati Yeremia aliingia maono,
My Bible is telling me that when Jeremiah was seeing a vision,
aliona kitu kimoja kilikuwa, yani kilikuwa kitu kikubwa sana.
he saw something that was really big.
Ni kitu kimoja kilikuwa cha kushangaza.
It was something that was very surprising.
Alikutanisha mfinyazi.
He found,
Alikuwa anatengeneza chombo.
he was building something.
Eti wakati alikuwa anatengeneza chombo, eti ile chombo ikaharibika.
When he was building something, that whatever he was building was broken.
Na sasa ile chombo iliharibika.
And whatever was building was broken,
Biblia yangu inaniambia kwamba hakuiachia pale.
my Bible told me that he did not just leave it.
Inaniambia kwamba hakunyamazia pale.
My Bible told me that he did not just stop from there, and he built another one.
Akatengeneza kingine. Ndio Mungu anamwambia Yeremia, kama mfinyaji alitengeneza yengine chombo ilikuwa iharibika, akaifanya kuwa mpya, itakuwaje mimi na wewe kama hata turejesha?
So God told Jeremiah, if that person builds something, something that when build something after something was broken and make us anew, so how will be me and you if we cannot return?
Mungu atakurejesha mpya.
God will return you as a new person.
Mungu atakurejesha mpya.
God will return you a new person.
Ndio watu wanaambia kwamba hii makesha haitaenda bure.
I'm telling you that tonight will not go for granted.
Hii makesha haitaenda bure.
Tonight will not go for granted.
No, Mungu atakurejesha upya.
God will return you as a new person.
No, Mungu atakurejesha upya.
God will give you a new life.
Labda ulishakaacha.
Maybe sometime you have given up.
Labda ulishakasahau.
Maybe you have forgotten.
Nikataka kuambia kwamba Mungu atakurejesha upya.
My Bible is telling me that God will return it.
Ulikuwa mtu wa maombi, hata kama mwana mpotevu atapoteza.
You are a prayer person. Amen.
Hata kama mwana mpotevu atapoteza mali.
Even if
Siku tu atarudia tena.
when he comes back,
Mungu atamloa venye vilipotea.
God will give him back whatever he lost.
Atampatia vingine.
He will give him back whatever he lost.
Mungu atakurejesha upya.
God will return you, will turn you a new person.
No, Mungu atakurejesha upya.
God will make you a new person.
No, hatuna wasiwasi.
We're not worried.
Na sina wasiwasi.
We are not worried.
Niliokoka sina wasiwasi.
I was saved, I was not worried.
Najua nilikuwa mzambi, leo niko mwokovu.
I know I was in a sin, but I'm saved now.
Najua nilikuwa mwenye dhambi, leo niko mtakatifu.
I was in a sin, but today I'm holy.
No, sina wasiwasi.
And I'm not worried.
Mungu alinirejesha upya.
God make me a new person.
Mungu alinirejesha upya.
God made me a new person.
Sina wasiwasi.
I'm not worried.
Na tusiporejeshwa upya,
And then if we not return as a new person, we not see God.
Mungu hatutamuona. Mungu hatutamuona.
We will not see God.
Na kama turejeshi upya,
And then if we are not returned as a new person, we will not see God.
hautamuona Mungu.
We will not see God.
Hautamuona Mungu. No, hautamuona Mungu.
You will not see God.
Kama ugeuki, kama Mungu akugeuzi tena,
If you're not turned, if God is not turning you again,
kama Mungu akurejeshi tena, kama Mungu akurejeshi tena, kama Mungu akurejeshi tena,
if God is not returning you again, if God is not returning you again, if God is not returning you again,
hawezi kumuona.
You will not see him.
Hawezi kumuona.
You will not see him.
Before uingie mbingu,
Before you enter into the kingdom of God, before you enter into the kingdom of God, God will return you first.
kabla uyaingia mbingu, Mungu atakurejesha kwanza. Na usiporejeshwa,
And if you not returned, you will not see God.
Mungu hautamuona. Amen.
Amen.
Acha niende haraka.
Let me go faster.
Acha niende haraka.
Let me go faster.
Kwa muda mchache.
I have a few minutes left.
Kusudi ya pili, alitupatia uzima.
He gave us life.
Kutupa sisi uzima wa milele.
He gave us eternal life.
Kutupa sisi uzima wa milele.
He gave us eternal life.
Leo tulikuwa hatuna uzima.
We did not have eternal life.
Kumbuka tulikuwa hatuna uzima.
Remember, we did not have life.
Kitu ya kwanza Adamu alipoteza mbustani.
The first thing that Adam lost into a garden,
Kitu ya kwanza Adamu alitupa mbustani ya Edeni.
the first thing that Adam threw into a garden, he threw a life.
Alitupa uzima. Alitupa uzima.
He threw a life.
Alitupa uzima.
He threw a life.
Adamu alipoteza uzima.
Adam lost eternal life.
Kitu ya kwanza kikubwa ambacho niseme shetani aliiba kwa mwanadamu
That is something big that the devil stole from a human being.
ilikuwa ni uzima.
It was life.
Ndio maana saa Yesu alikuja.
That's why when Jesus came,
Ndio maana saa Yesu alikuja. Anasema kitabu ya Yohana sura 10 mstari wake wa 10.
he said in the book of John
Eti mwizi aji
that thief doesn't come to steal, to break.
ila kuiba na kuharibu. Lakini anasema mimi nimekuja.
But the Bible says, me, I'm coming.
Eti mimi nimekuja juu mpate uzima wa milele.
Me, I am coming so that way you can receive eternal life.
Kitu ya kwanza Yesu alikuletea ni uzima wa milele.
And the first thing that God brought into our life was life.
Leo labda walikuambia utakufa. Niko atakwambia kama uzima wa milele iko mweye.
Maybe they told you you're going to die. But I'm telling you that eternal life is inside you.
Labda walikwambia utafika.
Maybe they told you that you're not going to get there.
Niko atakwambia kama uzima wa milele iko mweye.
I'm telling you that eternal life is inside you.
Hata kama nitakufa leo, najua uzima wa milele uko.
Amen. The eternal life is there.
Hata kama leo maisha yangu inapotea, kenye mimi najua uzima wa milele uko.
Even though today my life feels, but what I know, there is eternal life.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise God again.
Amen. Yesu alituletea uzima wa milele.
Amen. Jesus brought eternal life.
Alituletea uzima wa milele.
He brought us eternal life.
Ndio maana anasema eti tazama unipendo la namna gani Mungu alilotupa kwamba tuite wana.
That's why he says that. Amen. Amen. So we can be called children.
Amen.
Amen.
Kisha anasema kwamba eti alikuja kutupatia uzima wa milele.
And then he says that he came to give us eternal life.
Na anasema mimi ndimi uzima huo.
And he said that I am that life.
Yote mwatakuya kwangu.
Whoever is going to come to me.
Anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
He said that I'm the way, the truth, and the life.
Maana kama Adamu alipoteza, kama Adamu aliibiwa,
So if Adam lost a life, if Adam was stolen,
mupitie kwangu,
amen,
mtapata ile uzima.
through me you will get eternal life.
Uzima iko mweye.
Eternal life that is inside you.
Uzima iko mweye.
Eternal life is inside you.
Uzima inawekewa mweye.
Eternal life is kept inside you.
Uzima na niseme Mungu alitiaka uzima mweye.
Let me say that God put eternal life in you.
Vile tuliokoka na vile tulibatizwa, kuna uzima iko mweye.
Just you receive Jesus Christ, you have been baptized, there is an eternal life inside you.
Sina wasiwasi.
Don't worry.
Ndio sina wasiwasi.
I am not worried.
Ndio sina wasiwasi na kila kenye mimi naamini ni kwamba hata nikikufa hapa leo nitamuona Mungu, sababu kuna uzima natembea nao.
I am not worried at all. What I believe is that even if I die today, I will see God. I will see Jesus Christ because there's an eternal life inside of me.
Siwezi ogopa neno ya mlozi.
I cannot forget. I cannot.
Aliniambia nitakufa.
He told me that I'm going to die.
Nawaambia nitakufa kweli, lakini Mungu atanichukua.
Amen. But God will take me.
Sina wasiwasi.
I'm not worried.
Sina wasiwasi.
I'm not worried.
Mungu alituletea uzima.
God brought us life.
Mungu alituletea uzima.
God brought us life.
Na kenye kinaiba uzima
And what stole it, what still life?
ni dhambi.
It's a sin.
Yesu anasema kwamba mkikaa ndani yangu na mimi nitakaa ndani yenu, muombe lolote mtakalo nitawapa.
The Bible says that, Jesus said that if you sit in me, and I will sit in you too. Ask whatever you want, I will give you.
Atawaambia kwamba msipokaa
Even I'm telling you, if you're not sitting, you will not get it.
hamtapata. Tunahitaji kupata vitu kwa Mungu
We need to get things from God, but we don't need to sit.
na hatuhitaji kukaa. Tunahitaji Mungu atupatie uzima na hatuhitaji kukaa.
We need God to give us eternal life, but we don't want to sit.
Hakuna uzima utapata kwa Mungu kama hauko moto na hauko baridi.
There is not eternal life that you're going to get from God. You're not fire, you're not cold.
Hakuna uzima Mungu atakupatia kama ungaliki mtu wa matetano.
There is not eternal life that God will give you. If you still the gossip person, there is not eternal life that God will give you.
Hakuna uzima Mungu atakupatia kama ungaliki unaishi mzambi.
If you still live into sin, because this says that, yes, amen, amen, amen.
Sababu anasema karama ya Mungu ni uzima ndani yetu. Karama ya Mungu ni uzima wa milele. Maana kenye Mungu anataka tuishi
So the whatever God, how God wants us to live is eternal life.
ni uzima wa milele. Amen.
Amen.
Acha nimalize.
Let me finish.
Acha nimalize.
Let me finish.
Na masaa yetu inaisha.
Our time is over. We're running out of time.
Kitu ya pili Yesu alitupatia kutupa sisi kuzaliwa upya na kuungana na familia.
God gave us. God gave us to be born again and to reunite with the family of Jesus.
Alitufaa tuungane na familia ya Mungu.
He made us reunited with the family of Jesus Christ.
Kumbuka tulikuwa hatuna familia.
We did not have a family.
Tulikuwa hatuna jamaa.
We did not have a family.
Tulikuwa tunaishi lakini hatuna familia.
We were living but without family.
Uko na familia tu ya bakwenu.
We were just, amen.
Niko Mkongomani.
I am Congolese.
Uko Mwamerika.
You American.
Me familia ya mbinguni.
But the heavenly family, heaven, maybe they don't know us.
Mbinguni. Labda batujui. Haiko bataingia mbinguni.
Amen.
Haiko wenye bataingia mbinguni.
Not those who are going to enter heaven.
Ni bako moroza ya kanisa.
It's those who are, it's not those who are in list of church.
Haiko tu jina yako inaandikwa moroza ya kanisa.
It's not because your name is written into a church list.
Haiko tu jina yako inaandikwa moroza ya mutualite yenu.
It's not because you are in mutuality.
Haiko tu jina yako government ya Amerika inakujua.
It's not because the government of America knows you.
Wenye wataingia mbinguni ni wale walimpokea Yesu na kubadilishwa na kukua wana.
Whoever will enter to heaven is those who receive Jesus Christ and they made to be a children of God.
Wenye wataingia mbinguni ni wale waligeuza matendo na kukua viumbe vipya.
Whoever will enter into heaven, whoever they turn their ways and to become a new people.
Wenye wataingia mbinguni ni wale walikubali kumfuata Yesu na kukubali kuitwa wana.
Whoever will enter into heaven is whoever accept to follow Jesus and to accept to be called children is those who are going to call, is those who are going to enter heaven.
Sababu wenye watamuona Mungu ni wana pekee, ni watakatifu pekee. Hautamuona Mungu usipokuwa na familia ya mbinguni.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kumbuka Mungu, niseme kanisa inatupatia kibali
Remember, God, let me say church, He give us a pass, a ticket to see God.
ya kumuona Mungu. Me government ya mbinguni,
By, amen,
government ya mbinguni
the government of heaven,
niseme inatupatia citizen
He give us a citizenship to be called children.
ya kuitwa wana. Government ya mbinguni inatupatia citizen ya kuitwa wana.
The government of heaven, He gives us a citizen to be called one.
Mungu atubariki sana. Amen.
God bless us. Amen.